Deputy President Kithure Kindiki has urged leaders and residents from the government's development agenda. Speaking at Kibingoti Market in Ndia constituency, Kirinyaga County, the DP said he was deeply troubled to witness locals turning against each other and damaging property due to political differences. Kindiki Kwanza administration is committed to delivering on the pre-election pledges it made to the region. He urged both the leaders and citizens to prioritize unity and development over political wrangles. Kindiki spoke when he conducted an impromptu inspection of the government's economic stimulus projects in Kirinyaga County.
Wakati niliona hapa Central for the first time ati kuna wananchi wanachoma mali ya wengine, ati kwa sababu kuna siasa hapo, watu wanachukua kibiriti na petroli, unaenda unachoma duka ya mtu ambaye labda ameomba loan, ameajiri watoto wetu watano pale, unachoma ati kwa sababu umekosana na mtu fulani, mambo ya siasa. Mimi nataka tukubaliane vile mheshimiwa amesema na mimi na wale viongozi wengine like-minded leaders kutoka area hii yetu ya Central. Sisi tuwe watu wa bidii, wananchi na viongozi tuwe watu wa bidii, na tusiingie katika siasa ya kuharibu mali ama siasa ya kufunga barabara. Hiyo siasa haisaidii. Hata tukiwa na shida ama tukiwa tumekosewa na viongozi, tutafute njia ya kuleta malalamiko yetu, kwa sababu wakati unachoma biashara ya mtu, huyo ni jirani yako.